Chanzo kinatoa maji Muheza, Tanga na Pangani. Kwa hiyo wanaoharibu hivi vyanzo ni watu wachache, lakini wanaotumia maji haya ni watu wengi. Kwa mimi kama mkuu wa wilaya ni kuhakikisha wale walio wengi wananufaika na haya. Kwa hatutokubali wale wachache kuchezea vyanzo vya maji. Niseme wazi kabisa na nitoe rai, tutakaye mkamata, vyombo vya dola na sheria vitafanya kazi yake, na ni marufuku. Lakini pia niwaombe wananchi ambao wako maeneo ya karibu, wanapowaona, wanaposikia, watoe taarifa mahali husika, wasiwalinde, kwa kuwa wanapowalinda wao madhara ni kwetu sote. Wanaharibu maji, maji yanatoka yanakuwa yana madhara kwao, ambao mwisho wa siku yanapelekea magonjwa. Kwa mimi niseme tu tutalinda vyanzo vyetu vya maji, na leo tuko hapa kama hatua moja ya kuendelea kuvilinda na kuhakikisha kwamba vinakuwa salama kwa ajili ya wananchi wetu. Maji ni uhai, tuyalinde.
Gani? Kwa hiyo katika mazingira haya ni kweli ukiuzungumzia chanzo cha mto Zig, ukizungumzia milima ya Usambara, ni eneo ambalo utakuja utaona at least wilaya zote zinazokuwa chini ya milima hii inanufaika. Kwa hiyo tunaweza tukaanza na Mkinga, Tanga yenyewe na sisi Pangani kwa ujumla wake. Lakini wazo hili wametoa ndugu zetu hawa wa Tanga UWASA kwa misingi hii ya kutafuta mfuko wa maji wa Tanga ili tupate trustees na watu waweze kufanya. Lakini tuna mambo mawili, fedha kwa upande mmoja, lakini jitihada ya mtu mmoja mmoja kwa upande mwingine. Sisi kama viongozi wa serikali ambavyo tuna vyombo vinavyoweza kudhibiti kwa namna moja au nyingine, tutarudi kujipanga. Lakini nitoe wito kwa wananchi wa kawaida. Mkoa wa Tanga nafikiri sehemu na wilaya zingine, watu tuna hali ile ya kuthamini ukabila, hata kama anaharibu unapendelea ndugu yako asiadhibiwe ili walio wengi wateseke. Sasa niseme ili tufike sasa hapo tunapotakiwa kufika, ili tulinde afya zetu, tunatakiwa tuhakikishe kwamba hata kama mwanao anaharibu, wewe ripoti. Nimewahi kuongea na wanasiasa wengine, ukiona siasa unaharibikiwa, ripoti, wewe funga safari, tuachie sisi watu wa serikali tuhangaike nao. Wewe ukirudi unawaambia tu wananchi, ngoja nitamuona huyu DC huyu namna gani bwana, ngoja nimuone tu waweke mambo sawa. Lakini wakati huo tumeshawapata wahalifu, tumehangaika nao, na wao ujumbe watakuwa wameupata, hali itarudi.